Kikosi chetu maalum kutoka sehemu jirani kilikuja na kimefanya kazi kwa muda kadhaa, na matokeo tumeyaona, fisi zaidi ya 24 waliweza kuuawa, na muda huu kimerejea kwao kwa mapumziko mafupi na baadaye watarudi tena. Lakini wakati huo ni wa nje, lakini wakati wa ndani ni kwamba kila kijiji wamepanga siku yao maalum ya kutoka na kwenda kuhakikisha kwamba wanawatafuta fisi na kuwaua ili kudhibiti uharibifu ambao unafanywa na hawa fisi. Wako fisi ambao tuliwakamata, tuliwaweza kuwaona wakiwa msituni au porini, lakini baadhi ya fisi pia inashangaza na kusikitisha, walikuwa mazingira katika makazi ya watu. Wakati wetu utakaofuata baada ya hatua hii ya kuwasaka fisi ambao wako ndani ya mapori au vichaka, inayofuata tutaenda pia kutafuta mbinu ya kuweza kufuata utambuzi kama kuna fisi wanafugwa ndani ya makazi ya watu, na tukishawatambua hawa basi itabidi tuwachukue na kuwatunza sehemu ambayo kidogo ni nzuri kuliko kudhuru watu. Ni kinyume cha sheria kufuga fisi. Kwa hiyo ninawataka wale wote ambao kwanza wamefanya kitendo hicho cha kufuga fisi kinyume cha sheria, basi ni bora hao fisi hao wakawaachia wakarudi porini kwao na wasifuge fisi kwa sababu wanavunja sheria.
Kwa taarifa ambayo ni sahihi ni kama fisi 28 ambao tayari wameshauawa, na jitihada zinaendelea za kuwasaka hao fisi, kwa sababu kuna kundi la wataalamu wa jadi kutoka jimbo jirani la Shinyanga walikuja kutusaidia. Kwa kweli wamefanikisha sana. Wao hao jirani zetu wamekuja na mbinu zao ambazo wanazijua wao kwa kutumia mbwa na mbinu zingine, wameua zaidi ya fisi 11 mpaka leo, na walifanikiwa kumuua fisi mmoja mkubwa sana. Kati ya fisi wote waliouawa, yule fisi mkubwa ni mkubwa kweli kweli, nadhani ndo alikuwa anasumbua sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hali kidogo imekuwa shwari, lakini bado tu mimi natoa angalizo kwa wazazi wasiruhusu watoto wao, hasa wale wadogo, kwa kipindi cha jioni hata mchana kwenda maeneo ambayo si salama sana, kwa sababu watoto wadogo wanachukuliwa kwa haraka kuliko watu wazima. Na nawaasa na kuwaeleza wananchi wa jimbo la Nyang'hwale tuwe makini, lakini pia kutoa taarifa za haraka pindi wanapowaona hao fisi. Lakini jingine kubwa ambalo limesababisha wimbi kubwa la fisi kuingia kwenye maeneo ya makazi ya binadamu ni uharibifu wa mazingira ambayo tumeyafanya sisi wenyewe wananchi, kwa sababu misitu ama mapori waliokuwa wakikaa ama wakiishi wale wanyama walikuwa wakipata vitoweo vidogo vidogo kama vile swala, sungura na kanga. Leo hii tumeshaharibu mazingira, ina maana inabidi watoke sasa kuja kutafuta nyama, na fisi chakula chake ni nyama. Kwa hiyo akiingia mjini kutafuta swala ama sungura akikosa, tokeo lake lazima adake watoto. Kwa hiyo tumeharibu mazingira, tuangalie namna gani ya kurudisha mazingira katika hali yake.
Hawa wanyama, mwandishi wa habari, kwa wilaya yetu kwa kweli imekuwa ni tishio, kwa sababu imefika wakati sasa amani ikakosekana kwa mji wetu wa Kharumwa. Walianza kushambulia watoto, lakini baadaye walianza pia kushambulia na watu wakubwa. Kwa hiyo imefika wakati tumejaribu kufanya uwindaji kama wananchi, lakini ikawa issue kubwa. Kwa hiyo fisi hao kwa kweli kwa sasa hatuna amani kwa mji wa Kharumwa na wilaya zake, kwa wilaya kwa ujumla. Kwa hiyo saizi yani hatuna amani. Hivi unavyotuona kama sisi bodaboda, ikifika saa 12 saa 11 tuko nyumbani. Kwa sababu ukizunguka kuanzia vijiji jirani unakutana nao fisi. Kwa hiyo wanashambulia kwa ushambulizi wa hatari.
Mimi naitwa Sadiki Juma, ni mkazi wa wilaya ya Nyang'hwale hapa wilayani Kharumwa. Swala la fisi ni swala zito sana katika wilaya hii. Swala la fisi kikweli halina uangalizi, na kama tunavyosema kwamba fisi ni wa watu, ila mimi ninajua kwamba mnyama yoyote yule mkali akianza kumla binadamu basi kuacha ni vigumu. Kwa hiyo ni kuiomba tu serikali yetu itupe ushirikiano ili tuweze kupambana nao fisi, tuweze kuwakimbiza na kuwatokomeza waendelee kuishi porini huko. Ndo amani mimi nadhani itakuwepo katika wilaya hii. Fisi unaweza tunakutana nao sio mara moja sio mara mbili. Na sisi kijio chetu ni cha kukaa mazingira haya, lazima tuwaone, na tukiwaona tu ndio yule pale unampisha ili uepukane na ajali zenyewe. Tunao hapa mjini, wapo wengi.
Jina naitwa Dickson Msumali, Ni kaimu afisa mifugo na uvuvi wa wilaya ya Nyang'hwale. Kama unavyofahamu, kuna tatizo limetokea la wimbi la fisi ambao wanajeruhi wananchi pamoja na kula watoto. Mpaka sasa hivi kama takwimu mlivyosikia zinasemwa, kuna watoto tayari wameshaliwa watatu, lakini na wananchi mbalimbali wameshajeruhiwa. Sasa sisi kama idara ya mifugo na uvuvi tumechukua maamuzi ya kuchukua sampuli ya ubongo wa fisi kupeleka maabara katika kituo chetu cha VIC pale Mwanza kwenda kupima kama kuna ugonjwa wa kichaa cha mbwa, kwa sababu ugonjwa wa kichaa cha mbwa huwa mara nyingi huwa unaanza kwenye mnyama huyu ambaye ni fisi, unasambaa kwenda kwa mbwa na baadaye unaweza kwenda pia kwa binadamu, ambao ni ugonjwa hatari sana ambao unaweza kuua kwa haraka. Kwa hiyo tumechukua maamuzi hayo ya kuchukua ile sampuli ya ubongo, na operation sasa hivi itaendelea kwa mara ya pili ili tupate ile sampuli kuipeleka maabara. Kama tutagundua kama kichaa cha mbwa kimeshaingia kwa hao fisi, kuna uwezekano mkubwa sana wa kichaa hicho kuambukizwa kwa mbwa, kwa sababu ameshakutana na wale fisi wakati wa operation ile ya kuwaua. Kuna fisi zaidi ya nani, kuna mbwa zaidi ya 600 walikuwa wanahusishwa kwenye uwindaji wa wale fisi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kwamba wale mbwa ambao walikuwa wanafanya ile operation walivyokuwa wanangatana na wale fisi wakati wanafanya ile operation, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba huo ugonjwa unaweza ukawa umeambukizwa kwenda kwa mbwa. Kwa sasa kama ugonjwa utakuwa kwa mbwa, kuna uwezekano mkubwa sana wananchi ambao wanakutana na wale mbwa ambao walikuwa wanawinda kuambukizwa ugonjwa huo hatari wa kichaa cha mbwa ambao tunajua kabisa kwamba hauna dawa, na ukishaupata binadamu ni rahisi sana, unaweza ukafa kwa haraka sana.